Nisimame ni Bwana, e Bwana, e Bwana, yatakapo nijia nataka hayo mema Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu. Emsema tena mwana wa Mungu. Na ulijifahamu wewe ni nani? Mwana wa Mungu. Haleluya. Tumefanyika kuwa wana wa Mungu, ndivyo Biblia inavyosema. Na wana wa Mungu katika Biblia imeanza kutajwa katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6. Ndio tunaona neno la Mungu kwa mara ya kwanza linaandika wana wa Mungu. Na tuliona Biblia inaeleza kwamba katika uso wa nchi walikuwepo wana wa binadamu ama binti za binadamu, lakini pia kulikuwa na wana wa Mungu ambao waliingia kwa binti za wanadamu na wakazaa nao, tukapata watu wanaitwa Wanefili. Amen. Tuliona katika kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza na sura ile ya pili, Biblia inasema kwamba ikawa hapo wana wa Mungu walipoenda kujihudhurisha mbele za Bwana, na shetani alienda kati yao. Na Biblia kuandika neno wana wa Mungu kwenye Kiswahili tunakosa maneno sahihi ya kueleza kwamba wana wa Mungu ni akina nani, lakini nalosema Ben Elohim likiwa na maana ya kiumbe wa pili kutoka kwa Mungu ama Mungu. Kwa hiyo unaposema katika kwa lugha ya Kiyahudi unaposema mimi ni mwana wa Mungu inamaanisha, sema tena, mimi ni mwana wa Mungu, lakini ni Mungu. Tumekuwaje wana wa Mungu? Tuliona katika Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Hebu fungua hiyo. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo kumbe sisi ambao ni binadamu tumeanza kuwa watoto wa Mungu wakati tumemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Sasa mtoto wa mbinguni iko wapi katika mwili wako? Ni upande wa roho yako, lakini upande wa mwili wako wewe ni mtoto wa baba yako huyo huyo ambaye unafanana naye, watu wa ukoo ulikotokea, lakini roho yako inafanana na Mungu aliyeizaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikodemo ndo aliambiwa hivyo na Yesu kwamba usipozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kumbe mara ya kwanza unazaliwa na familia ya baba na mama, lakini mara ya pili unazaliwa na Mungu mwenyewe katika Kristo Yesu. Kianza na mstari wa 31, Yohana sura ile ya 10 na ule mstari wa 30. Biblia inasema kwamba Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamwambia, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru Na kwa sababu wewe u Mungu. Kwa hiyo kumbe mtu kusema kwamba mimi ni mwana wa Mungu inamaanisha wewe ni nani? Ni Mungu. Ule mstari wa 35 nasema, mstari wa 34, Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mwamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ninyi ni wana wa Mungu? Kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi. Kwa hiyo Wayahudi walimwona Yesu anakufuru kwa kusema yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Mwana wa Mungu, hatujawa tu binadamu wa kawaida. Ndani yetu tumegeuzwa, tuna DNA za Mungu na Mungu ametufanya kwa watoto wake. Mtu akitutazama katika ulimwengu wa roho, sisi na Mungu tunafanana na ndivyo tulivyo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulisema katika kitabu cha Yohana pia kwamba Mungu mwenyewe katika Kristo Yesu anatuita sisi ni ndugu, ni ndugu zake. Waebrania sura ile ya pili, sio? Waebrania sura ya pili, mfunguo mstari wa 11. Toka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Kwa hiyo Yesu ambaye wote tunatoka kwa mmoja Mungu, kwa ajili hii Mungu haoni haya, Yesu haoni haya kukuita wewe ni ndugu yako. Hebu mshike mkono tena, kwa ajili hii Yesu haoni haya kukuita ndugu yako. Yohana sura ya 20. Umefika?
Inasema Yesu akawaambia,
Yesu akamwambia,
akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwako,
lakini enenda kwa ndugu zangu
lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu.
Rudia tena,
Ukawaambie,
ukawaambie
ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Shia tu hapo. Anasema hivi Yesu, ninapaa kwenda kwa Baba yangu ambaye ndiye Baba yenu, halafu kwa Mungu wangu ambaye ndiye. Uko hapa kweli? Bado kama maandiko nasoma mwenyewe. Nasema hivi, napaa kwenda kwa Baba yangu ambaye ndiye Baba yenu, na kwa Mungu wangu ambaye ndiye Mungu wenu. Kwa hiyo Yesu na sisi ni mtu na ndugu yake. Nasema hivi, mzaliwa wa kwanza na sisi tunafuata. Na ndio maana kwetu Yesu sio baba, kwetu ni kaka. Maana yeye ni mzaliwa wa kwanza katika baba mmoja ambaye anaitwa nani? Mungu wa mbinguni. Tulijifunza tukasema hivi, hatuna haja ya mtu atuambie, hatuna haja ya mtu mpaka atuambie ama tutoe maswali, hata kama wengine wapinge, lakini Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na roho yako kwamba wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Nasema hivi, Roho mwenyewe, huyu Roho ni nani? Mtakatifu, anashuhudia mwenyewe kwamba wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Mstari wa 17 unasemaje? Basi tu warithi
Warisi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo.
wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Elina, tusomee huo mstari.
Tu warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo.
Kristo Yesu tunarithi pamoja na nani?
Na Yesu. Kwa sababu gani tulithi? Kwa sababu Yesu na sisi ni mtu na ndugu yake. Jamani, nasema hivi, kama kuna dili duniani umepata ni la kuwa na ukoo mmoja na Yesu. Haleluya. Mwambie jirani yako kama kuna dili umepata ni la kuwa ukoo mmoja na Yesu. Yaani hicho tu. Kuna watu ambao wanajivunia kwamba ndugu yangu ni mbunge, ndugu yangu si nani, ndugu yangu ni balozi, ndugu yangu si nani, ni mkuu wa Umoja wa Mataifa, lakini wewe ni ndugu yake na Kristo Yesu aliyetoka mbinguni akafa, halafu siku ya tatu akafufuka, ameketi mkono wa Mungu pamoja naye, lakini katika ulimwengu wa uko pamoja naye. Na hiki ndio kitu cha kufurahi ya kwamba majina yetu yameandikwa mbinguni. Piga kelele, sema amen. Hatuhitaji majirani, hatuhitaji watu, hatuhitaji kampeni, kwa sababu hatuko kama vile watu wanavyotusema, lakini tuko vile ambavyo Biblia inatusema. Kama Biblia inasema sisi ni watoto wa Mungu, hata kama wangekesha kuzuia na kukataa, lakini sisi ni watoto wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kitu shetani hataki ufahamu kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Shetani anataka ujue tu kwamba wewe ni muumini, anataka ajue tu kwamba wewe ni msharika. Shetani anataka ajue tu kwamba wewe ni mlokole. Lakini hapa hatuna waumini, hapa hatuna washarika, hapa hatuna walokole, hapa tuna wana wa Mungu, hapa tuna viumbe vya pili akiwawakilishi wa Mungu duniani, hapa tuna watendakazi katika ufalme wa mbinguni. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Sasa nilitaka nifundishe, mbona naenda kwanza nimwambiaje, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza haya mawe, yaambie haya mawe yawe nini? Yawe mkate. Kumbe shetani anaelewa lengo za watu ambao wanaweza wakapindua maisha hapa duniani ni wana wa Mungu. Kusema Yesu, shetani anasema sina ishu na Yesu, lakini kama wewe ni mwana wa Mungu, yaambie haya mawe. Wana wa Mungu wana uwezo wa kuyaambia hata mawe. Kuna vitu ambavyo ukiviambia kwa lugha za duniani havisikii, lakini kwa level za wana wa Mungu ukiviambia vinasikia. Nasema kuna vitu ambavyo ukivisemesha Kitanzania havisikii. Kansa ukiambia Kiswahili haielewi, umaskini ukiambia Kiswahili hauelewi, magonjwa, mateso, mizimu ukiambia Kiswahili haielewi, lakini ukisema kwa lugha ya mwana wa Mungu, resa tababake. Haleluya! Hebu mshike mkono jirani yako, mtikise. Unaelewa kweli wewe? Nataka nikuflash kichwa chako kiondokane na yale mafundisho ya sisi walokole, sisi washirika, na Mungu amekutengeneza hivyo ya kwamba ufanane na Kristo Yesu hapa duniani. Kumbe Yesu na sisi ni mtu na ndugu yake. Ye Mungu akiwa anatazama watoto anakuona wewe, katikati anamuona Yesu, mbele yake anamuona nani na nani na nani, kwa maana wote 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 ni watoto wa Mungu aliye hai. Hiyo Warumi sura ile ya 17, sura ile ya 8 mstari wa 17 inasema hivi: na kama sisi tu warithi, warithio pamoja na nani? Na Kristo, tukifurahishwa pamoja na yeye, lakini pia tukiteswa pamoja na yeye. Kumbe kuna wakati unaweza ukawa ni Mungu lakini ukapitia kwenye matatizo. Matatizo hayafanyi uungu wako kwamba usionekane au kumalize, lakini matatizo yapo kwa ajili ya kung'arisha ule uungu wako uonekane, ya kwamba Mungu wetu si tu anaweza akaokoa katikati ya bahari ya Shamu, lakini kumbe hata Amaleki bado Mungu anaokoa. Amen. Amen. Watu fulani wakaenda kupigana na Israeli. Walipoenda kupigana na Israeli, wakawa wanaambizana hivi, unajua Mungu wa Waisraeli ni Mungu ambaye ni wa tambarare, ni wa milima milima milima. Twende kwenye tambarare tutawapiga vizuri. Mungu anasema, anamwambia mtumishi wake kwamba wameniita mimi ni Mungu wa milima milima, nataka niwaonyeshe hata kwenye tambarare bado ninaweza kufanyaje? Kupigana. Sema amen. Sema tena amen. Hebu sema sisi ni warithi.
Sisi ni warithi. Unajua tulisema hivi, kuna mambo ambayo yanachujua uungu wako, yaani ule uungu wako unaonekana hauna maana. Ile kukaa nusu binadamu nusu Mungu, kuna vitu ambavyo vinachujua uungu wako. Huwezi kuomba, huwezi kusoma Biblia, wewe muda wote ni stories tu, muda wote ni maneno maneno, hadithi za hapa na pale. Ukienda kwenye vijiwe vya kahawa utashangaa mpaka watu wanajua mpaka chumba cha Obama kikoje, na ni Watanzania. Sasa huko akaolewa akaachwa nini, huyu alikuwa hayatakusaidia hayo. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo hayo mema yatakapokujia. Amen. Waebrania sura ya 9. Tutaanza na ule mstari wa 15. Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 15. Biblia inazungumza inasema, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi, mstari wa 16, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu pale palipotukia kufa kwake mtu, halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyefanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, haleluya, kwamba sisi ni warithi pamoja na nani? Na Kristo. Kwamba Mungu kama baba yetu anapomrithisha Kristo Yesu tawala yake, ufalme wake na yote na kazi zake zote, sisi kwa kumwamini Kristo Yesu tunakuwa warithi pamoja na nani? Na Kristo. Ila Waebrania inatupa condition kwamba agano la urithi, mtu hawezi akarithi mali ya baba yake kama baba yake yuko hai. Lakini urithi unakuwa na nguvu pale mwenye mali ameondoka duniani. Kwa hiyo mwenye mali ambaye ni baba akifariki, watoto ndio wanakuwa na uwezo wa kurithi yale yote ambayo mwenye mali ama baba alikuwa nayo. Haleluya. Au kwenu huwa mnarithi hata kama baba yuko hai? Hapana. Kwamba urithi huwa hauwi na nguvu kama mwenye mali bado yuko hai anatembea, lakini urithi unakuwa na nguvu pale mwenye mali anapokuwa amefanyeje? Amekufa, ndiyo watoto wanarithi kutoka kwa baba yao mali. Mungu ambaye ni Yehova alivaa mwili, halafu alipovaa mwili akaitwa Yesu Kristo hapa duniani ili kusudi afe msalabani, na baada ya kufa kwake wewe utakayezaliwa katika kumwamini Kristo Yesu uweze kurithi yale yote ambayo Mungu anayo. Kwa hiyo tunarithi kwa sababu Mungu alijitoa akafa, na kwa sababu amekufa, agano la urithi lina nguvu kwako. Nasema tena, agano la urithi lina nguvu kwako. Wewe sio mtu wa kawaida, una mali ila hujui kama unayo. Ni swala la ufahamu sasa, uanze kujua kwamba kumbe mimi ni mwenye mali, ila sielewi kama nina mali, na ndio maana unaweza ukawa mtumwa. Ila Mungu kwa namna aliyokutengeneza wewe ni mtoto wake, ili uwe na uwezo wa kurithi yaliyo ya Mungu. Hebu mshike mkono jirani yako. Wewe ni mwana wa Mungu, ni mrithi pamoja na Kristo, ni mrithi pamoja na Kristo. Tanzania kuwaelezea hii kitu huwa ni ngumu, lakini kwa nchi zingine nikwambia ni mtu anaelewa haraka. Anaelewa haraka kwa sababu gani?
Kwa sababu Tanzania tuna shughuli nyingi. Sio, unanielewa? Tuna shughuli nyingi. Yaani hapa hata nikikwambia kwamba wewe unafanana na Mungu, ni mwana wa Mungu, inakuwa ngumu kwako kuingia kwa sababu umetoka nyumbani tu umezozana na jirani ama na ndugu ama mkaa mnaongea mnaangalia.
Basi.
Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Sawa, mstari wa 14 unasema hivi: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Hebu mtakusoma moja, mbili, tatu.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Kwa kuwa hao wanaoongozwa na nani? Na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Hebu sema tena, moja, mbili, tatu. Step katika uwana, ili uwana wa Mungu ufanye kazi, ni mpaka ndani yako kuwe na mitambo ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu akiongea mbinguni na yenyewe huku ndani inaongea, na kama unaisikiliza inavyokuongoza unakamilika kuitwa mwana wa Mungu. Biblia inasema hivi, akaongozwa kwenda nyikani na Roho Mtakatifu ili akajaribiwe na nani? Na Ibilisi. Alikuwa ni nani? Mwana wa Mungu. Kumbe wana wa Mungu tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa kuwa wanaoongozwa na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu. Hebu muulize jirani yako, unaongozwa na nani? Muulize tena, unaongozwa na nani? Hebu angalie jirani yako, kweli anaongozwa na Roho wa Mungu yuko? Mwangalie jirani yako, unaongozwa kweli na Roho wa Mungu wewe? Bwana Yesu asifiwe. Uongozwe na Roho wa Mungu. Utakapoongozwa na Roho wa Mungu, ile connection ya kimungu itakuwa ndani yako. Nasema hivi, mtu ambaye ametengeneza mawimbi ya redio katusaidia leo, tuna Radio Free, tuna Radio Tanzania, sijui TBC, tuna radio sijui Uhuru, tuna radio gani gani. Hapo ukifungulia redio utasikia ikizungumza, lakini hiyo redio minara yake unaweza kukuta iko Dodoma ama Dar es Salaam. Ndivyo ambavyo ilivyo katika Kristo Yesu, kwamba Mungu ana base yake iko mbinguni, lakini ndani ya binadamu ametengeneza stesheni mbalimbali, na hizo stesheni mtu akituni inaitwa Roho Mtakatifu inakamata. Ukituni sehemu inaitwa umbea, utakuwa unasikia ukatuni tena karedio kengine kanaitwa Roho Mtakatifu, utashangaa unaongozwa na Roho wa Mungu. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Lakini kuongozwa na Roho Mtakatifu kunahitaji discipline, inahitaji kujitoa kikamilifu kumsikiliza Mungu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tamka mnanielewa kwa mnanielewa. Mtakatifu, hamna mahali ambapo utasema siwezi, hatuna lugha siwezi, nina lugha ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu hakuna mahali ambapo utaambiwa kwamba hapa hakuna njia. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu njia itapatikana hata mahali pasipokuwa na njia. Wakitengeneza moto upite ndani yake, Roho Mtakatifu yeye ni moto ulao. Wakitengeneza maji ili akugarikishe, yeye ni maji yaliyo hai. Wakitengeneza chochote kile ambacho anaweza kutengeneza, Roho wa Mungu kwake yote yanawezekana. Kwa hiyo kama wewe ni mwana wa Mungu, unahitaji kuongozwa na Roho wa Mungu ili Ule uwana wa Mungu, kwa sababu uungu unakamilika pale unapokuwa na Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu kazi yake ni kutengeneza, kuyasababisha mambo, kuleta uwezo, kuleta nguvu. Ukitamka jambo linakuwa, kwa sababu Roho wa Mungu anaenda analifanya sawa sawa na vile ulivyotamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome tena huo mstari alafu nikwambie. Kwa kuwa wote, lakini kuna kiwango cha kuongozwa na Roho wa Mungu. Kuna watu wa mapepo, lakini wana lengo yao wanaongozwa na Roho wa Mungu aliye hai. Hebu mshike mkono jirani yako, muulize unaelewa? Something big ni hiki. Kitu kikubwa ni hiki. Na wewe una roho yako. Mungu alipokuzaa akaamua kwamba aitoe roho yake mbinguni aiweke ndani yako, ili kwamba Mungu na wewe mshare roho hii, mshare roho moja. Na kama una share roho ya Mungu ndani, wewe nje ni binadamu, lakini ndani ni Elohim, ni Mungu amekaa. Kuna mambo ambayo huyajui. Nataka nikwambie katika Roho Mtakatifu yanawezekana. Hebu sema naweza. Sema tena naweza. Sema tena naweza. Kumbe Bwana unaweza. Kumbe unaweza. Nasema hivi, kumbe unaweza. Kumbe unaweza. Yaani huyu Roho Mtakatifu ambaye aliiumba dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana anakaa ndani yako. Anakaa ndani yako. Hakuna jambo ambalo linaweza likawa gumu usiliweze. Kwa sababu gani? Una share roho. Mama Suzi, unaelewa? Wana Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu. Kumbe mtu anapoongea Kiswahili kawaida, hapa wapi? Za Njombe, za Iringa, anaongea binadamu wa kawaida. Anaposema resatabarako lisete, huyo anaongea ni mtu wa mbinguni, anawasiliana na stendi iliyoko mbinguni. Kwa maana kwamba mtu wa ndani anawasiliana na Mungu. Nena kwa lugha masaa yako. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie unapopata fursa ya kunena kwa lugha, nena kwa lugha masaa yako. Shida wewe unapoomba ni Mungu aliye hai, Baba onekana, onekana Bwana wa majeshi, tenda sama Baba. Hakuna maneno kama hayo kwa wana. Usiyapime mambo kwa yanavyoonekana, yapime mambo kwa kesho yatakavyokuwa. Hata kama leo hakuna chochote, lakini Biblia inasema kesho panapo majira kama haya unga mzuri utauzwa katika lango la mji. Piga kelele, sema amen. Yote yanawezekana. Haleluya! Biblia inasema hivi, Biblia inasema, sikiliza, ukiteremka kwenye ile bonde utakutana na manabii wanatabiri. Roho ya Mungu itaingia ndani yako, halafu utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Nasema Roho wa Mungu atakuingia, utageuzwa. Ulikuwa ni mtu wa kawaida, unakuwa mfanyabiashara aliye sawasawa. Ulikuwa ni mtu wa kawaida, unageuzwa ndani, unakuwa mhubiri wa Injili, unakuwa mhubiri, unakuwa mwimbaji, lakini kwa sababu Roho amekugeuza. Hebu sema Roho wa Mungu atakujilia kwa nguvu, halafu utageuzwa. Nasema hivi, wewe uliyekuwa Mnyakyusa, Msukuma, Muhaya, Muha, utageuzwa ndani, utakuwa mwana wa Mungu aliye hai, maana Roho wa Mungu amekujilia kwa nguvu. Utageuzwa, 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 utageuzwa. Hey! Haleluya! Unaelewa? Kwa kuitazama dunia, eti Mungu kiumbe kingine, wewe ni Beni Elohim, wewe ni Mungu duniani umekaa. Jehova Shama ameweka stendi ndani yako. Piga kelele, sema amen. Kuna watu ambao wanahangaika eti kila siku naumwa, mara kichwa, mara tatizo yanaitwa sugu.
Kuibiwa, hakuna kitu kinaitwa kudhulumiwa, hakuna kitu kinaitwa kuonewa. Biblia inaniambia ya kwamba bariki nitambariki, naye atakaye kutumia uchawi utamrudia, naye atakaye kutumia magonjwa na atafungwa mara saba, naye atakaye kuonea ataonewa, naye atakaye kukimbiza atakimbizwa, na yeye utageuzwa. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio kazi yako kwa unafunga wachawi na itii Bwana nafunga wachawi wasije, wache waje, let's waruhusu waje tu, waje wakutane na ile yenye kwamba ugonjwa huu sio wa mauti, lakini huu ugonjwa ni kwa sababu mwana wa Mungu apate kutukuzwa, apate kutukuzwa. Sandili, hebu simama juu. Satare baba ria mama mama satari kara baba rikara baba, kwambie ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Hakuna mahali ambapo utashindwa ikiwa Bwana atakuwa upande wako. Paulo anasema kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Je, ni dhiki ama ni magonjwa ama ni shida ama ni kuonewa? Paulo anasema nimegundua katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda, maana Mungu anakaa ndani yetu. Mimi ni bene wewe. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Unaelewa Mungu yuko mahali hapa. Wewe nenda viwango vingine. Wewe ulielewa kama Bwana amekuja mahali hapa, nenda. Rapaseta rapaka. Wewe ulielewa. Nalababasi. Nilabo, rimandorobolo, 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 rimabakorikiryababo, rimandalababo, ribabosikiryababala. Ukiwaongozwa na Roho Mtakatifu utapita. Leo lewe, leo lewe, leo lewe. Rapasata, jiachie kwa Roho Mtakatifu. Leo lewe. Chukua viwango vingine. Rakaposata rapa. Nenda viwango vingine. Rakoriabakosata rapa. Yandalababosata rapa. Jabababosiriri. Rikarabakosandalabo. Rimandorobabosata raba. Rikoriabakoriababababosikaraba. Rimandoriabakosata raba.